Karibu mtazamaji wa Mafoto Media. Ifuatayo ni habari kwa ufupi inayosomwa nami Elizabeth Erasto. Makamu wa Rais amempongeza Balozi Bakari kwa kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenda kuiwakilisha Tanzania na watu wake katika taifa la Uturuki. Amemwagiza kuhakikisha anakuwa na nyenzo muhimu zinazobeba vipaumbele vya nchi kama vile Dira ya Maendeleo ya Taifa, Mpango wa Maendeleo wa miaka 5 pamoja na Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020. Amemsihi Balozi Bakari kuhakikisha anatekeleza diplomasia ya uchumi ikiwemo kutafuta masoko ya bidhaa zinazozalishwa Tanzania pamoja na kutafuta wawekezaji hususan katika maeneo ya kipaumbele na kuwatafutia fursa wafanyabiashara na wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
Kitendea kazi cha kwanza, of course, lazima uielewe vizuri sera ya taifa letu ya mambo ya nchi za nje. Hilo ni jambo la kwanza. Ni lazima ufahamu sera zetu hasa ni nini natoka wakati wa baba wa taifa, kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo huwezi kwenda kinyume. Kwa hiyo, kwa mfano sasa hivi tunasisitiza sana diplomasia ya kiuchumi. Ni lazima uielewe diplomasia ya kiuchumi ambayo ninatumwa huko nikaifanye kwa faida ya taifa langu ni kitu gani hasa, ili ukatuwakilishe vizuri, ili ukamwakilishe Mheshimiwa Rais vizuri, lazima uifahamu nchi yako. Kwa hiyo wao wanawasisitiza kwamba walau kila balozi awe na basic statistics za nchi yetu. Nirudie tena, pande zote mbili za muungano. Fursa tulizo nazo ni zipi? Vipaumbele vyetu ni nini? Na kwa sababu hiyo tunakutarajia kale kadira kale, pamoja na kuwa kanamaliza muda wake, dira ya taifa ya maendeleo uwe nayo, dira ya maendeleo ya Zanzibar uwe nayo, mpango wa maendeleo wa miaka 5 uwe nao, lakini pia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi lazima uwe nayo, kwa sababu humo ndani ndiyo vimepangwa vipaumbele vya taifa letu katika kipindi cha miaka 5, lakini pia kwa maana ya dira ni wapi tunaenda kufikia 2025 au kufikia 2050 kwa upande wa dira ya Zanzibar ambayo imekwisha kukamilika. Lakini pia kuna sekta nyingine ambazo ni muhimu kuziwekea mkazo. Lugha yetu ya Kiswahili, masuala ya michezo, sanaa na tamaduni zetu. Kwa hiyo nayo ni muhimu, kwa sio kila mtu anataka kuja kuangalia wanyama. Mtu mwingine anataka kuja kujifunza juu ya culture ya Kizanzibari au Swahili culture, au anataka kuja Masai culture. Mwingine ni Kiswahili tu, lugha. Yeah. Then ni muhimu pia, nilikwisha lisema, fursa za elimu kwa ajili ya vijana wetu wa kike kwa wa kiume. Na nilishasema hasa ukiangalia kule ambako Turkey they are quite advanced. Take advantage ya urafiki wetu kukuza mahusiano katika namna hiyo.
Amemsihi balozi huyo kuendeleza na kukuza mahusiano baina ya Tanzania na nchi ya Uturuki kwa manufaa ya pande zote mbili. Makamu wa Rais amemwagiza Balozi Bakari kuhakikisha anashiriki katika mikutano mbalimbali itakayowezesha kujifunza kueleza mazuri ya Tanzania pamoja na kutangaza utalii. Amesema ni vyema kuendelea kuitafutia fursa na kuitangaza lugha ya Kiswahili, utamaduni, sanaa na michezo ya Tanzania. Halikadhalika, Makamu wa Rais amesema ni muhimu kwa balozi huyo kufanya jitihada za makusudi kuifahamu vyema nchi anayokwenda kuiwakilisha Tanzania ili kuweza kujifunza misingi ya ukuzaji wa uchumi wao na kuhamasisha maarifa hayo kwa taifa la Tanzania. Pia amemwagiza Kuwaunganisha Watanzania wanaoishi Uturuki ili waweze kuchangia vyema maendeleo ya Tanzania. Kwa upande wake, Balozi Idi Seif Bakari ametaja fursa zinazotokana na ushirikiano baina ya Tanzania na Uturuki ikiwa ni pamoja na kuuza mazao nchini Uturuki kama vile pamba, kahawa, chai na tumbaku. Amesema kutokana na Uturuki kuendelea kwenye sekta ya viwanda vya nguo, ubalozi huo unatarajia kuongeza soko la mazao na kuhakikisha wawekezaji wa Uturuki wanawekeza Tanzania. Amesema kutokana na Uturuki kuendelea kwenye sekta ya viwanda vya nguo, ubalozi huo unatarajia kuongeza soko la mazao na kuhakikisha wawekezaji wa Uturuki wanawekeza Tanzania na kuongeza thamani ya mazao hapa hapa nchini. Ameongeza kwamba ubalozi unatarajia kuweka mkakati wa kukuza utalii kupitia shirika la ndege la Uturuki kwa kutangaza vivutio vya utalii walau wakati wa kuruka na kutua ndege hizo.
Mheshimiwa, Uturuki ni nchi ambayo imeendelea sana kwenye viwanda vya nguo. Imekuwa ni nchi mojawapo ambayo inaagiza pamba kutoka kwetu, lakini vile vile inachukua tumbaku, inachukua kahawa na chai na spices. Na katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania tumekuwa ni nchi ambayo inauza sana mazao hayo kwa nchi ya Uturuki. Nimekuwa na mtazamo tu kwamba tutakapokwenda tuweze kufanya jambo la bidhaa zetu hasa pamba na tumbaku kuweza kuwa na soko kubwa kule Uturuki, na ikiwezekana Waturuki waweze kuja kutimiza ile azma mojawapo ya uwekezaji, kuwashajihisha wanunuzi wa pamba na tumbaku waweze kuja kuwekeza ili kutoa ule kuongeza thamani ya mazao yale baada ya kuuza raw materials tukaweza tukauza kwenye semi raw materials ambayo kwa kiasi fulani itaongeza katika uwekezaji wa kilimo. Mheshimiwa, kama walivyonipa maelekezo na nasaha juu ya utalii, Uturuki mheshimiwa inafanya vizuri kwenye utalii. Uturuki mwaka 2021 ilikuwa imekusanya karibu bilioni 16 ukilinganisha na 2.6 bilioni ambayo tumekusanya sisi kwenye utalii, ikiwa na watalii karibu milioni 24. Sasa ni mtazamo na tayari nimeshafuatilia kwamba kulikuwa na makubaliano ya awali kupitia shirika la ndege la Uturuki kuweza na matangazo yetu ya biashara, ambapo kuwe na dakika fulani za ambazo zinaweza wakati wa kuruka ama kutua kutangaza vivutio vyetu vya Tanzania, na tayari MOU ipo katika maandalizi ya mwisho ili kuweza kuzungumza na kampuni hiyo.
Na huu ndio mwisho wa habari kwa ufupi. Ili uwe wa kwanza kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, usisahau kucomment, kushare, kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Mafoto Media.